Jane.
Kufa.
Jane. Jane.
Acha kuniamsha. Simama, simama.
Jane. Ah, Jane, Amina, kindly toka hapa.
Simama. Ah, ah, simama.
Jane.
Simama.
Jane. Hebu nisaidie hapa.
Acha kumsaidia.
Toka hapa Amina bwana.
Acha kumsaidia.
Jane, simama Jane.
Acha kaya hapo. Acha kaya hapo.
Jane. Si unisaidie hapa. Jane. Jane. What is wrong with you?
Acha kaya hapo.
Jane. Director. Jane.
Toka, toka, acha na yeye.
Amina bwana.
Acha na yeye.
Amina.
Acha na yeye akufe.
Toka hapa Amina. Enda home.
Asiendi, acha nangojea akufe. Nimesema hawezi kufa. Acha tuone.
What is wrong with you?
Anakufa.
Ni nini mbaya na wewe?
Anakufa.
Enda home.
Siendi, nangojea akufe nimchangie.
What is nini mbaya na wewe?
Ah,
Hebu nitoleeni huyu hapa.
mimi sitolewe, nataka nimchangie.
Enda.
Sasa hadi sijui mumeniiba.
Jane. Come on. Amina, can you go home kindly? Enda. What is wrong with you? Nini mbaya na huyu msichana? Chukua birth certificate yako. Ako wapi ameenda? Umpelekee birth certificate. Take this birth certificate umpelekee, sitaki lawama hapa. Chukua hii kitu. Take this birth certificate itoke. Jane. Jane. Hello. Wadau, wadau, wadau. Mazee, good morning, good afternoon. Hope you are doing fine. Mazee, karibu sana to another piece of Umbea. It is another day, a new episode, the most awaited episode. We, guys, mumeitisha kwa comment section. Mumeitisha, lakini mimi ni nani? Sibahatishi. Have to make sure that nimepatia good information before anything else. Tumetoka on our previous post, tulikuwa na Jane and umesikia what have happened and I appreciate vile mnatushow love. Pia Jane mnamsupport, mnamshow love vibaya sana. Mpaka comments zenyu zingine ni very touching. Niko sure anapitia anaona what has been happening. Yani vitu zimekuwa tu zikienda funny funny hapo kwa comment section, but na appreciate your love and support na kila kitu, na Mungu awe nanyi, tuzidi kusonga mbele. So guys, nawapenda sana, you are the best. Subscribe, like and share because vitu ni mingi, muda ndo mchache. Amina, welcome back. Uko vipi?
Niko poa.
Uko fiti?
Yeah.
Jane, karibu sana.
Asante.
Uko fresh?
Niko poa.
At least sasa umefresh up, at least naona uko charming kidogo. No.
Eh, niko sawa.
Amina, you requested Jane and ukasema Jane afike hapa hivi na mimi nika make sure that amefika. But the time alikuwa amefika ulikuwa umetoka, so tukapiga story of what has happened. And nataka leo tuwekelee fact hapa tu juu ya meza. What is the, apart from the beef that we know, what is the other beef, Amina, yenye mko nayo na Jane?
Ni Jane anajifanya tu kujua vitu zangu. Hii ndio tu kitu inaniuma. Hakuna kitu ingine.
Na kuna kitu kingine?
Kwenda kutangaza vitu zangu na ni za uongo. Ndio inaniuma tu.
Wewe on your side ni za ukweli?
Ah, ni za uongo.
On your side ni za ukweli ama za uongo?
Zangu ni za ukweli tu.
Jane. Now who is speaking the truth here?
Okay, mi vitu zenye nilisema ni zenye yeye amekuwa akiniambia. Eh.
Hebu rudia vile alikuambia akiwa mbele yake.
Na hakuna eh?
Hebu tuambie vile, rudia tu tena mbele yake.
Alikuja kwangu akilianga. Akakuja akaniambia ametoka hosi na amepimwa akaambiwa ako na ball. Sa shida alikuwa ananiambia sa shida yenye imetokea ball si ya Rashid. 'Cause mi nilimuuliza mbona ulie unasema kuna shida na uko na boyfriend. Akasema si ball si yake. Eh.
Akasema ball si ya Rashid.
Alisema si ya Rashid, ni ya mtu mwingine. Nikamwambia niambie ni ya nani. Hakutaka kuniambia, akaniambia atakuja kuniambia tu.
Amina, we mwenyewe ulituambia nini about the pregnancy?
Mi najua ni ya Rashid tu.
Ulituambia kulienda aje ndio ikakuwa ya Rashid. Nataka turudie mbele nani in front of Jane. Ndio sasa uniambie what's up.
Venye nani Rashid alikuanga huku. Tukafanyanga hiyo maneno na yeye. After one week beshte yangu akakuja kunitembelea. Tukafanya naye pia kitu itumianga CD. Sasa nikajua ni ya Rashid.
Ukajua ni ya Rashid. Ha, uliambia Jane hivyo vile anasema?
Sikumwambianga, sikuwa nataka kumwambia juu nilijua tu siku moja anaweza kuja kugeuka. Yes, nimwambia venye amesema, but mi kiundani nilikuwa najua.
Ulisema ulilala na wanaume watatu. Rashid, Jose wake na huyo mwanaume mwingine. Sino? Na uko sure ball ni ya Rashid? Ama? Ni wapi inapotea?
Maybe hata oh, mi ndo napotea. Juu mi siko sure. Maybe inaweza kuwa ya Rashid ama ya Jose.
Ya pili ama ya kwanza?
Ya pili, lakini ya kwanza ule mtoto ni wa Rashid.
Umekuja na birth certificate of the kid na ukatuambia that mtoto ni wa Rashid na kila kitu. Si umetuambia? Jane, on your side. Tuko tu realistic. Mlikuwa ma good friends. Sijui kama mko sahi. Mlikuwa very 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 good friends mkiwa na Amina. Mmeshare vitu mingi sana. Ni kitu gani Amina? Because Amina ulisema that kuna beef ilikuwa between wewe na Rashid. Ama nadanganya? Ulikuwa na beef, si ndio? Iseme mbele ya Jane. Ndio nimuulize swali yangu.
Ni venye nilipiganga simu ya bwanangu akashika, kushika ilikuwanga video call, nikaonanga msichana nyuma yake na Rashid akakata simu. Ndo nikaanzanga hiyo maneno.
Ukaanza kulala na kuhanya.
Kuhanya hanya. Ndio hiyo kitu nitoke.
So ulikuwa ukipata stress ama upate bwanako ana cheat, unaenda kwa mwanaume mwingine. So that means hata mwingine sahii akikuja ukuwe na stress utaenda.
Sasa sina stress, hakuna stress tu zenye Jose ananitoleanga tu stress.
Ha, na Jane, on your side ulisema that alikuopenia akakwambia kila kitu. Tuwekelee leo mambo juu ya meza.
Si hiyo
Hii ni birth certificate. First of all, si hii ni birth certificate yenye Amina alikuja nayo.
Okay, si kuandikisha pia naweza andikisha.
Sikia wewe uandikishe saa hii tuone kama utapewa.
Mi sina mtoto mwenye naenda kuandikishia birth certificate.
Mimi najua ni ya ukweli. Mimi najua mtoto ni wa nani.
At that time alikuwanga ni best yangu sana na hakuna kitu angenificha.
Saidia kuingiza hapa.
Hakuna kitu angenificha na hakuna kitu alikuwa ananificha. So vile tu aliniambia ndo nimesema.
Na kuna kitu alikuficha.
Hakuna kitu alikuwa ananificha na hakuna kitu alikuwa ananidanganya.
Na kwa 100%, eh?
So aache kushinda akisema hapa sijui, oh, sijui alikuwa ananipima. Hiyo time tulikuwa mabeshte hivi.
Hakuna kitu angekuficha hata.
Hakuna hata.
Yes, hakuna kitu.
Na tena angekuja akipretend analia. Juu alikuja alikuwa analia kwa nyumba yangu.
Ni sawa basi nikujanga hivyo, but mi kitu najua. Si mi ndo nimebeba mimba ama wewe ndo umebeba? Si yako ilitoka. So achana na za wengine. Mi ndo najua.
Kubeba utabeba sikatai, lakini mimba sio yake.
Najua, mi najua ni yake. Wewe ndo ulibeba ama wewe ulikuwanga hapo nikiekwa? Ndo ujue. Mi najua ni yake.
Alisemanga akipata ball, Rashid alikuwa asha travel.
Hakuwa ameenda.
Akipata ball.
Hakuwa ameenda. Si nikwambia vile nikuelezea ndo ni.
Uniambia umepata ball after 1 month. Na ukaniambia 1 week Rashid alienda, 1 week mkalala huyo msee juu because of makasiriko. Na ile time alikuwa huku ulikuwa ushajua na kucheat. Mbona hukumwambia ulikuwa unanicheat?
Nikwambia mi ni mtu wa kunyamaza. Siwezi shinda nikiambia mtu na mtu ni mtu mkubwa. Mbona asinielezee?
Okay, kama huyu mtoto angekuwa ni wa Rashid, hata kama ni kukasirika, time amepata ball alienda akajificha. Hakutaka Rashid ajue ako na mimba. Amejifungua akapata mtoto, after kupona na ako tu sawa ndo ametokelezea akaanza kupatana na Rashid. Hizo miaka 4 hajamwambia. Amekuja akatolewa dowry, akafanya harusi na bado hajaambia Rashid ako na mtoto. Kwa nini?
Mimi najua sababu.
Hajamwambia.
Mi ndo najua sababu.
Hata kama ni makasiriko, hizo miaka ni mingi sana. Ungekuwa ushamwambia.
Si inaonekana wewe ndo unajua, wewe ndo utatoa pesa ya DNA, unajifanya kujua. Wewe ndo utatoa hiyo pesa ya DNA. Na nikipata na nini, siwachane basi na mtoto wangu.
Natoa pesa ya DNA kwani ni mtoto wangu? Mimi kenye niliamua niseme ukweli.
Unasema wewe ndo, mimi ndo najua mtoto ni wa nani. Na mama ndiye anajuanga mtoto ni wa babake ni nani. So acha kuongea ongea vitu
Hakuna vile tunaweza kuamini kama hujafanya DNA.
mkiwa ya nani na nani.
Si umeanza kuwa mwongo.
Mimi si muongo.
Tangu tuanzange kuwa live hakuna kitu nakubalingi na kuwa ukweli.
Mimi najua. Sasa nimekubali, yes, nikuambianga hivyo, but mimi ndo najua mtoto ni wa nani.
Wait, kwani what is this? Mnatuficha nini? Unajua guys, you are hiding something. Can you be honest? Nani?
Sifichi kitu mimi.
Your side of the story, it is different from her side of the story. And at the
Yes, mi nasema kitu amesema nimwambianga hivyo, but nikuja kujua mtoto ni wa Rashid. Nikifanya mahesabu zangu.
Hesabu zako. Kwani what did you do? Ndio ukuwe confirmed that mtoto ni wa Rashid.
Si time tu time niendanga nikamwambia niko na ball, sasa sikuwa najua juu niko nimenini na une mwingine.
Okay, sahii ametuambia vile after wamemalizana na Rashid alienda kwa mtu mwingine na walitumia CD. Mbona alikuja kuwa analia asema ako na ball na si ya Rashid? Kama aungesema hivyo na ujui ni ya nani.
Sikukwambia, nisemanga sijui ni ya nani. Nisemanga
Sasa kama walitumia CD, si obvious ball angejua ni ya Rashid. Mbona unadanganya?
Si kudanganya, ni kuja kujua nyuma nyuma mtoto ni wake.
Ngoja, unajua ulisema hizo vitu zote zenye unasema because uliambia Jane that wait, ulienda ukilia kwa Jane.
Alinipigia simu akiwa hosi, akiwa analia, nikamuuliza ni nini, ndio nikamwambia kuja kwa nyumba unielezee. Juu aliniambia ni story tu ni ngumu na inampea stress. Nikamwambia kuja kwa nyumba unielezee, ndo akakuja kuniambia hizo story zote.
Akwambia ako na mimba lakini si ya Rashid.
Ako na mimba lakini nikamuuliza, alisema, nikamuuliza na sasa kama uko na mimba nini nakupea stress na uko na boyfriend na ako na do?
Ki sijui ni ya nani. Sikusema ati ni si ya Rashid, nisema sijui ni ya nani.
Akaniambia kenye iko na stress ni ati hiyo mimba si ya Rashid.
Anajua anajifanya kujua maneno yangu.
Okay.
Yeye ni kaa ni yeye ndiye amebeba ball. Mimi ndo najua.
Na wewe mwenyewe uko sure ulisema hizo vitu zote?
But mimi nisema sikusema ati si ya Rashid. Mimi nisemanga sijui ni ya nani. Hivyo tu, sikutaja ati si ya huyu, sijui ya nani.
Ungekuwa aje ujui ni ya nani na mtu mwenye uli have sex na yeye ni nani? Ni Rashid.
Sa wewe sijui vile nitakufanyia juu unajifanya tu kujua maneno yangu. Juu ama ni juu zako zimetoka, sijui kama ni kutoa ama ni kutoka unitoa, ndio maana unaongea hivyo. So achana mimi ndio najua ni ya nani. Hivyo tu.
Ulisema Amina alienda ushago. Hebu tuambie. Kulienda aje ndio aende ushago na akakwambia kwa ushago na Rashid alikuwa wapi? Because you said it.
Okay, Rashid si alikuwa ameenda job, alikuwa amerudi job. So time alikuja, unajua obviously lazima angekuja apatane na girlfriend yake. Juu alikuwa na ball, alienda ushago. Rashid akimpigia, unajua mimi hakuna kitu alikuwa ananificha. Hadi ananiambia, Amina.
Kabisa, nani Amina sasa?
Hadi ananiambia vile ye huyo bwana yake anataka wapatane lakini yeye anaogopa juu ako na ball. So alikaa huko hadi vile alijifungua. Ndo sasa alipatana na Rashid. So for all those 9 months hakupatana na Rashid.
Mashamba sasa. Hawakupatana.
Rashid hata hakuwa anamuona.
Kweli uongo?
Wewe tufanyeni hivi,
I want to know ulienda mashamba as in usha Na ambu kupata na Rashid.
tu niliendanga. Yes, niliendanga. Tukupatananga na yeye juu alikuwa amekuja siku 3. Na nilikuwa
So for that 7, ni 7 months. Mtoto ni wa 9 months. For those 9 months hakuna time ulipatana na Rashid.
hatukupatananga.
Hata kidogo.
Tulikuwa tu tuna video call lakini sikuwa hapa tu.
Unajua mtu ako na mimba, you guys are confused. Mtu ako na mimba hujulikana, sura yake inakaanga funny.
Yangu angejua, alikuwa ananiambia tu nimechange, nimenona, but mimi nilikuwa namwambia ni venye ananitumia do na kuna vizuri.
Like That time bado alikuwa anatuma pesa. Na mamako alikuwa nyumba ilikuwa ishajengwa ama bado ilikuwa imejengwa?
Ndio ilikuwa ina materials zilikuwa zinamwagwa.
Inaendelea kujengwa. Alafu ukashika mimba na ukaficha for 4 good months. Na niko na swali I want to ask in front of everybody. Wewe as in your mother mwenyewe ni yeye alikuja kupatiana story that we mtoto na akakuja na princess. Ndio director. Mamako mzazi ndiye alikuja na princess akasema that huyu mtoto ni wa Amina na ni wako Rashid. Wewe ulikuwa wapi? Mbona hukukuja kusema?
Mimi nilikuwa nikujange, but mamangu pia yeye alikuwa amejiingiza kwa mix car ya huyu ya kujifanyia kujua vitu zangu, yani mimi nilikuwa nataka nikuje na mtoto nimuintroduce mimi mwenyewe. But sijui sasa venye mama alichukua mtoto na wakakuja na yeye wakakutafuta yeye.
Na nikuulize, Rashid ashakuja Kenya, mshakaa na yeye, mshapanga paka wedding. Harusi mshaipanga. Walipata Amina. Hiyo time yote where was princess? Mlikuwa mmemficha wapi?
Alikuwa kwa
Because Amina as in princess na Amina na Rashid mlikuwa pamoja. Princess ulikuwa umempeleka wapi?
amempeleka kwa maito yake. Shosho.
Maito ni nini?
Maito ni mama yangu, mama yake.
Eh? Shosho ya mamake? Eh? Mimi sijaget ama nini?
Ni naona
Eh.
Shosho ya mama yake.
mamangu. Sasa unaona
Shosho ya mama yake ndio inafaa kuwa maito.
So ulimpeleka kwa Maito. Mbona ukamficha?
Sikumficha. Maito yangu, maito huyu mtoto sasa shosho yangu ndio maito ya nini wa princess.
So ukampeleka huko kwa Maito, kwa huyo Maito wenu.
Eh.
Then ukaficha mtoto.
Sikumficha, mimi nilikuwa nataka akae na yeye.
Mkipanga process yote ya wedding mpaka ifike siku ya wedding, mtoto mnasema alikuwa kwa huyo Maito. Excuse. Alikuwa kwa hiyo shosho yako, tuweze nimuite hivyo. Mbona
Sijui mi bado alikuwa anaishi na yeye. Sikuwa sijaishi na yeye.
uje na mtoto wako?
Sijawahi.
Sasa mtoto wako hakujui ama?
Ananijua, juu naenda kumuona, But sijaishi na yeye eti tunakaa na yeye kwangu.
So this time yote ya wedding na huku reveal uko na mimba.
Ah, mtoto.
Ah, uko na mtoto. So ulikuwa unataka ngoja ulireveal mtoto after ushajua kishaumana na break up isha happen.
Ah, ni juu mamangu ndiye alikuja kusema na mimi nilikuwa niseme. Nilikuwa nimwambie. But mama akakuja akasema akiwa wa kwanza na sikuwa nataka hivyo.
Ulikuwa unataka aje wewe?
Nilikuwa nataka mimi mwenyewe nikuje niseme. Sijui
Ukuje uambie Rashid ama ukuje useme kwa nini?
Niseme tu nimwambie. Ako na mtoto.
Jane, hii time ya mashamba because alikuwa anakuambia mpaka mtoto akizaliwa. Nakumbuka ulisema that mtoto alizaliwa Murang'a County. This is the birth certificate, you can confirm. Hutaki hata kuiguza ama nini?
Sasa ya nini?
Anataka kuonyesha fact.
Si nimeona.
Eh? Sina ubaya. Haya, mpaka mtoto akazaliwa Murang'a. Hiyo ulituambia ukweli.
Yeah.
Akazaliwa 5th September 2019. Hii ndio siku alizaliwa. Because it is written, that is the statement we have. Now, right now, hiyo period yote ya mashamba, Amina akikwambia, start time hamko mmekosana, mlikuwa very good friends and everything, eh?
Yeah.
So yeye ndio alizaa mbele yako. Yeye ndio alikutangulia yani, ndio alipata mtoto mbele yako. Hiyo period yote ya mashamba, what else did she reveal to you?
Sasa alikuwa ananiambia kila kitu, hataki kupatana hadi vile. Si unaona mi hata sikuwa najuanga, mi sikuwa najua Rashid anataka wapatane. So, mi Rashid nimemjua juu ya huyu, mi sikuwa namjua. Yeye ndo alikuwa ananiambia Rashid anataka tupatane, lakini mimi sitaki. Juu atajua niko na ball na sitaki ajue cause kitaumana.
Beef yako umetuambia ni nini na Rashid?
Si ndio ya kupiga simu napata ako na mtu na huko nyuma.
Na mbona na mtoto naye alikujia wapi mkamuintroduce the first night kama hamtamjaongea?
Na nani, si mimi. Mimi ndo nikujanga na mtoto, si mimi nikuja na mtoto.
So in short, kama isipokuwa mamako alikuja na mtoto hatungeijua unakuanga na mtoto.
Nilikuwa niseme but nilikuwa nipige simu kwanza niite Rashid nimwambie na kuna kitu nataka kumwambia tupatane hivi. But mamangu sijui venye aliniendea mtoto kwa shosho yangu akakuja na yeye sijui.
Na hakuna kitu reveal.
Mimi nilikuwa nataka nikuje na mtoto wangu, mimi ni mwenyewe niseme.
So where is the kid?
Ako tu na mamangu.
Una mamako? Mtoto ako na mamako? Na mamako yuko wapi sasa?
Ako home.
Ako home. Uko na habari that mamako alitumana goons wapige Jane? Ama unafikiria Jane ni story anatupatia?
Hiyo sijui but mamangu hawezi fanya hivyo. Hadi kama anaweza fanya, huwa ana deserve tu hivyo. Juu mbona anajifanya kujua vitu zangu?
Mbona mama yako ananipea pesa nisiongee? Si pia yeye kuna vile anajua, mbona ananilipa?
Si ndio, usiitikie hizo pesa juu hauna do.
Nifanyie nini? Sina do, sahii mnadhani nafanyaga nini?
Hauna do. Hauna. Mimi sijui but unafaa uchukue hizo do.
Si ulikuwa unadhani Jose ndo ananipeanga pesa ukimpea? Juu sahii hatuko na yeye, sivai na sikuli.
Ndio niko na yeye kwanza.
What is this that we don't know?
Si wewe ndo uko na yeye. Kwani unadhani sahii nafightia Jose? Ukiniambia wewe ndo uko na yeye. Sahii sina haja na yeye, hata ukamchukua.
Sawa. But pia wewe ujue unyamazishe tu hiyo mdomo yako, wachane na stori zangu.
Amina. Ukweli yako lazima nitasema.
Ushasema but mi najua kitu ya ukweli ni gani.
Okay. Acha tungoje dinini.
Utatoa hiyo pesa.
DNA nilisema haina shida, naweza simamia hiyo DNA.
Nani? Ni mtoto wa nani anatolewa damu saa hiyo?
Najua, okay, unajua kuna kitu moja, hakuna haja mtumie kijana ya wenyewe. Rashid amejitolea, amewajengea, ako Gulf, amejinyima, nilisikia hajajenga kwao, ama alikuwa anatudanganya?
Hajajenga.
Hajajenga. Wewe mwenyewe ulimvideo call ukaona ako na dem nyuma, ukakasirika, kukasirika mechi pap, ukichapa mechi unatulia, una relax. Ama nadanganya? Si ndivyo ulituambia na mdomo yako?
Eh, ni ukweli.
Now my question is, kijana ya wenyewe mnaitumia kupata pesa, kupata mahali na kila kitu. Mbona mamako hakuenda nje akatafuta pesa ajenge? Ama we mwenyewe kwa nini hukuenda kazi? Ama what were you doing that period of ulikuwa mnafanya hizo vitu zote?
Juu nilikuwa na nani? Na?
Hizo time Rashid alikuwa anafanya hizo vitu zote, Rashid. Wewe ulikuwa ushaenda kazi?
Ah, si nilikuwa najua tu napewa do.
Okay, so hata hujui test ya kutafuta pesa.
Sijui. Mimi sijaifanya job.
Hujafanya job.
Sijawahi.
Lakini unakula na unakula na unakunywa
Eh, na najibamba.
na bwana ya wenyewe.
Bas, hapo sana. Sasa mimi Jane asiongee stori zangu juu mimi na mtoto wangu tena hafanyiwi nini DNA. Juu najua kitu yenye iko mtoto ni wa Rashid.
Mbona hutaki tufanye DNA?
Juu mtoto wangu mimi hakuna hataenda kung'olewa hizo manywele mnasema na damu kutolewa. Nadhani kuzaa ni asitolewe. Ndio nishasema.
Una expect Rashid ataitikia mtoto na hajui kama ni wake?
Itikia pia ataitikia pia yeye akae, but mi najua mtoto ni wake.
Okay, unataka aje na Rashid?
Sinamtaka asaidie mtoto wake. Nataka asaidie mtoto wake.
Rashid sasa asaidie mtoto wake.
Eh.
Mtoto mwenye hayuko sure ni wake.
Sasa itabidi amini.
On our previous post ulisema that ulikuwa unataka kutumia Rashid afilisike kabisa, aishe.
Juu.
Ama?
Eh. Nilikuwa nataka hivyo.
Aha. Jose naye ulikuwa unamtakia nini ukiharibu kwa wenyewe?
Story ya Jose ni tamu sana. Jose alikuwa ananipe tu vizuri, nampendeanga tu hapo. Si eti ni do, mimi nampendeanga tu hapo.
So Jose, pesa ulikuwa unampatia ya kufanya nini?
Jose, si ya kuweka job na tunaenda tunajibamba naye akishanirudishia.
Ni shetani ametembea ama shida ni nini? Ona uko sawa?
Mimi nakuanga tu sawa. Kabisa, niko sawa.
Ama ni wapi sielewi?
Mimi niko sawa.
Mtoto wenyewe anasema mmemtumia goons iwe ni ya mother, muumalize. Were you involved in that?
Mimi siko hapo, nimesikia tu na wewe. Sikuwa najua.
Ama Jane ulisema nini?
Hivyo tu.
Uko sure ndio walikutumia goons?
Si hiyo siku ndo tulikuwa na mama yake na tulikuwa hadi na wewe. Na mama yake hapo ndo alijua nishasema ukweli, amenitumia hadi pesa na hizo messages za threats. Na vile si mi nikienda home nikaona juu alikuwa anakuambia eti nimekimbililia kukuonyesha hizo text za threats, sijakuonyesha za do, lakini si do nilimreversia. Mbona nilikuonyesha hizo? Sasa mimi nikafikiria anaweza kuwa ananipangia vitu zingine, si ndio maana nikaamua niende kureport. Sasa mimi nikareport, the time natoka kureport ndo napatana na maboy wawili. Wanakuja wao wanataka simu na wanasema kenye walitumwa lazima wahakikishe wamechukua wapelekee madam.
Lakini hawaku specify ni madam gani.
Lakini hawaku make kuchukua simu yangu cause nilikuja nikasaidiwa. Yeah.
Haya, kuna mahali ulisikia wametaja mtu kama Amina ama huyo madam mwenye alikuwa anasema?
Sasa walisema madam, so mimi hakuna mtu mwingine niko na grudge na yeye ama mtu tumekosana na yeye. Si ni
Sasa wewe nikuulize aje? Hebu enda uangalie jina madam inamaanisha nini? Mamangu ndiye anaitangwa madam. Madam inamaanisha we, ka ujue ndio uangalie mimi. Mamangu haitwi madam. Naweza sikia ni madam lakini mwanamke mwingine.
Okay, mamako so
So si walikuwa wanataka simu yangu ndo wachukue waende wakadelete hizo text za mamako.
So mamangu ndio madam.
Juu hataki nionyeshe ni evidence.
Mamangu ndio madam.
Kuna maneno.
Ndio mwambie nishaonyeshana na nishatumia mtu.
Sawa wewe bora. Mamangu jue si yeye ati ni madamu tu peke yake.
Shida yenu ni nini? Mbona mko na roho mbaya hivi? Nyinyi wawili.
Nani? Nani?
Nyinyi wawili na Jane. Si unajua what you did to her.
Ah, mi
Do you expect to be okay? To be okay? Sahi she's sick.
hapana.
She's amekuwa peke, amegongwa ngumi ya kichwa na ya tumbo. Na huyo na hao wasee walikuwa wanataka kumwattack kwa delete hizo messages.
Nitachanga tu akikufa, siwezi kosa.
What?
Nitachanga.
Sina familia yangu inaweza kosa pesa ya kunizika.
Mi lazima hadi nitoe.
Wamenizaa, wakaniraise, wakanipeleka shule. Ya mazishi tu ndo watakosa, useme utachanga.
Lazima nikuchangie.
Ukiweza kuwa mazishi yangu hadi naweza amuka.
Amina. Is this your happiness?
Mi niko happy.
To terminate this full thing.
Na imagine sikufi. Kama mnadhani nitakufa, mi sikufi. Mtakufa mniache.
Kama mtoto wangu ako happy na mimi niko sawa. Hao wengine wakisikia watakufa ni sawa.
What is wrong with you?
Niko sawa. Sina ubaya.
We are 100% that maybe we may fake this DNA birth certificate papers ku frame Rashid.
Sawa, endeni basi mfanyie mtoto nini, imeitikia.
Princess ako wapi sahi?
Akona, nimesema ako na mamangu home.
Wewe mwenyewe umejaribu kuambia Rashid ama kucommunicate na Rashid? Hamuna any communication?
Haikataa kuongea na mimi.
Ha?
Amekataa kuongea na mimi.
Ha, na mimba hii ya pili ulisema ni ya Jose.
Hapo nilisema acha tuongoje mtoto azaliwe ndio tujue ni wa nani.
Ha?
Tujue ni wa nani.
Haujui ni wa nani? Jane, nani Amina? Yaani uko na confidence na audacity ya kusema your friend. Do you know one day maybe these words they might haunt you? Do you know something like that, Amina? Ama sahi ni makasiriko tu. Unajua sometimes it's good to be realistic. What is wrong with you?
Ni kichwa tu. Mimi najua nakuanga tu kichwa mbaya. Mimi hadi naongeaga. Akisikia hata hiyo
What is wrong with you? Furaha yako ni kuona tu ushamaliza kila kitu. Ama what is your point?
Furaha yangu ni kuona Jane saa hii juu amenikasirikia ateseke.
What is happiness? What are you getting in return?
Hakuna.
Basi msimwambie Rashid mtoto ni wa nani?
Sitamwambia. Kwani si basi juu yeye ndiye anajifanya kujua, mwambie akwambie babake ni nani. Si amesema nilimwambianga si wa nini, mwambie akwambie ni wa nani.
Are you sure?
Mwambie akwambie.
Mpaka mnapanga kumwattack mummalize.
Sikuwa hapo. Amesema ni madam alitumana. Saa mamangu si madam.
Ama umesema ni mimi nachanganyikiwa ama ni nini?
Aje?
Si umesema ni wazazi wako walikuwa wanachangia hiyo kitu yote.
Wazazi wangu, mamangu anaitangwa madam. Haitangwi madam. Pia unasaidi na yeye, pia utatumaniwa utaanza kusema madam madam hapo. Haya. Mimi najua si mamangu ametumana. Lika ni yeye. Si yeye. Najua aache kusema maneno ajui.
Hakuna mimi kitu yenye naongelelea yenye sijui.
Hujui, unajua unaongea tu. Sasa hadi natamani kwanza sana ukufe, utumaniwe uuniwe saa hiyo kichwa yako igongo ama upoteze tu fahamu. He he. Unafaa ukuwe wazimu saa hii.
Unaongea hivyo out of makasiriko sisi.
Atakuwa hivyo. Maybe next time hapa tukimuita atakuwa ajielewe na mwaga mate. Juu amegonga kichwa, ajui akili zimechanganyana.
Hiyo labda mnipeleke kwa wachawi, lakini mi Mungu mwenye naombanga ako uhai. Na hakuna vile mnaweza nipeleka kwa mchawi na hiyo uchawi yenyu inifikie, itawarudia.
Na ukigonga kichwa.
Na kama unangoja mi nifirisike, sio mimi.
Ah, tutaona.
Sawa.
Tutaona.
Sometimes at least si hata ukuwe na roho ya utu.
Ya utu nini kwa mtu kaa huyu?
Hiyo ya family mkibomolewa hiyo nyumba mnasema mnaishi hamutapata mahali ya kukaa.
Yaani Enda kukaa kwa choo ni sawa. Si abomoe hadi basi hadi choo. Tutaenda kukaa choo ya nje.
What is wrong with you?
Hakuna. Ni msichana ndio tu ananisumbua akili. Kusema maneno ajui. Inaniuma.
Umesikia Amina? At least kuwa na roho ya utu at times. It is good you be honest.
Mi nimekuwa honest lakini huyu anajifanya kujua. Kwa sitakai wa ujinga kaya yake. Ako na ujinga sana.
Best friend.
Kitambo. Kumbuka.
Bestie.
Kwa bestie,
Best friend. Mwenye mnashare betrayal tu ndio mko nayo Jane. Amina.
Sasa sijui ende unajua mimi naweza, najua naweza msamehea but yeye najua hawezi nisamehea.
What?
Juu mimi najua nimemtenda. Yes, nimemtenda. Si ati nasikia vibaya. Sisikii vibaya.
What? Jane.
Huyu anafaa kufe.
Kai.
Kufa.
Jane.
Kufa.
Jane.
Kufa.
Jane.
Kufa.
Jane. Jane.
Acha kuniamsha. Simama, simama.
Jane. Ah. Jane, Amina, kindly toka hapa.
Simama. Simama.
Jane.
Simama.
Jane. Hebu nisaidie hapa.
Acha kumsaidia.
Toka hapa Amina bwana.
Acha kumsaidia.
Jane, simama Jane.
Acha kaya hapo. Acha kaya hapo.
Jane. Si unisaidie hapa. Jane. Jane. What is wrong with you?
Acha kaya hapo.
Jane. Director. Jane.
Toka, toka, acha na yeye.
Amina bwana.
Acha na yeye.
Amina.
Acha na yeye akufe.
Toka hapa Amina. Enda home.
Asiendi, acha nangojea akufe. Nimesema, amesema hawezi kufa. Acha tuone.
What is wrong with you?
Anakufa.
Ni nini mbaya na wewe?
Anakufa.
Enda home.
Siendi, nangojea akufe nimchangie.
What is nini mbaya na wewe? Hebu nitoleeni huyu hapa.
Mimi sitolewe, nataka nimchangie.
Enda.
Sasa hadi sijui mumeniiba.
Jane. Come on. Amina, can you go home kindly? Enda. What is wrong with you? Nini mbaya na huyu msichana? Chukua birth certificate yako. Ako wapi ameenda? Umpelekee birth certificate. Take this birth certificate, umpelekee, sitaki lawama hapa. Chukua hii kitu. Take this birth certificate itoke. Jane. Jane. Hello? Hebu nisaidie hapa, kata hiyo kitu nikuje unisaidie hapa kindly. Just cut it short. Jane. Jane.